Ambapo baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na msaidizi wa rais Farouk Kibet wamewalaumu viongozi wa upinzani wakidai ni viongozi wasio na ajenda ya kuwanufaisha Wakenya, kwani kauli mbiu ya kumfanya Rais Ruto kuwa rais wa muhula mmoja haina mashiko kwa Wakenya. Haya yanajiri huku Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen akizitaka makanisa kushirikiana na serikali katika utekelezwaji wa ajenda kwa Wakenya na kuzidi kuhubiri amani nchini.
Siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 zinapozidi kuchacha, sasa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wamewalaumu wapinzani, wakibaini kuwa upinzani ni muungano usio na ajenda ya kuwasaidia Wakenya, kwani kauli mbiu ya kumfanya Rais William Ruto kuwa rais wa muhula mmoja haitawafikisha Ikulu.
Haiwezekani kwamba watu ya upinzani ajenda yao kubwa ni kudivide Wakenya, kwamba wakiamka asubuhi ni kabila hii na kabila ile. Ni kwa nini watu ya upinzani hawana ajenda ya Wakenya? Ajenda yao kubwa sana katika taifa la Kenya ni uchochezi, mlima, mteremko, pakafu.
Mbunge wa Uriri Mark Nyamita akibaini kuwa huu ni wakati wa Wakenya kupata maendeleo wala sio kuendeleza upinzani, akibaini kuwa wao wanaendeleza sarakasi, kwani Raila amekuwa mpinzani mkuu wa serikali hii, ila sasa amejiunga na serikali ili Wakenya wapate maendeleo.
Hakuna mtu anajua kazi ya upinzani kushinda watu ya ODM. Hii watu tunaona saizi ni watu ya sarakasi. Kama watu ya ODM sisi tunajua, hata kama ni mawe tulikuwa tunajua. Hata sahii nikiangalia pale nyuma hapo, ule mzee yuko pale nyuma, ningekuwa na mawe hapa inapita hii mama namna hii, ninakugonga hapo nyuma, kwa sababu ya ujuzi ya kutupa mawe sisi tulikuwa tuko nayo, si ndio? Wakati Rais William Ruto sasa amekuja, ametuambia ile mawe tulikuwa tunatupa tuachane nayo, tuiweke pamoja, tunafanya nayo affordable housing.
Don't divide the country along tribal lines. And there is no need, if you don't have an agenda, there are more people who have more agenda than you.
Katika ibada maalum ya kutawazwa kwa askofu wa ughaibuni katika kanisa la AIC, Askofu Stephen Mairori, Waziri wa Usalama wa Ndani Onesmus Kipchumba Murkomen akilitaka kanisa kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza kuzidi kuhubiri amani katika taifa hili.
The church must rise up. And I dare say we need a champion in this country outside government to raise the nation to think through the questions of sexual and gender-based violence, which is prevalent in our society, including spouses fighting, killing themselves, mothers killing their children because of mental health issues, and so forth. And
It is not just about the security as we know it. The development that the government is working so hard to establish is so that we have security in the various development sectors of the country and the spiritual security so that we need in order to achieve full prosperity for our nation. So when we see the church coming together and working together with the state, then prosperity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.